Tazame taarifa ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba sasa moja kwa moja. Ibana, taarifa ambayo tunaitazama wakati huu ni inamuhusu golikipa kutokea Brazili huyu. Tunawatazama hawa Samba Boy. Ukizungumzia Brazili lazima uizungumzie Samba Boy, ule mpira wao wa kiutofauti ule. Tunauzungumzia wa miaka 2002 na kushuka chini kule. Sasa bwana, wiki moja tu baada ya kusajiliwa kama mchezaji mpya wa Simba, mlinda mlango Jefferson Luiz, raia wa Brazili, amepata majeraha akiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya wa klabu hiyo huko Uturuki, na tayari wekundu hao wa Msimbazi wameanza jitihada za kutafuta mbadala wake. Vyanzo vimeeleza kuwa nyanda huyo amepata majeraha na atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, huku Simba ikiripotiwa kupanga kuachana naye kwa kumlipa fidia. Majeraha ya Jefferson yanafanya kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi kusaliwa na makipa wawili tu. Jefferson atakaa muda mrefu sana sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Anaungana na Manula Lazaro.
Naam.
Hebu tia neno kidogo bwana hapo. Unatazamaje taarifa hii? Imekuumiza bwana?
Unajua kwa taarifa ambayo ipo ni tunazungumza kama tetesi kwa sababu bado haijawa official, labda kupitia kwa msemaji mwenyewe, kupitia labda kwenye ukurasa wa Simba.
Ndio. Tutajua.
Tunazungumza kama tetesi kwa sababu huwa jambo mimi naamini ya kwamba ilikuwa ni moja kati ya jambo ambalo limechukua nafasi, pengine na maana kwamba Simba wangekuja front na kuja kujibu maswali mengine kama haya.
Ndio. Kwa tutajua.
Lakini toka Simba wanacheza mchezo wa kirafiki ya kwanza wakiwa Uturuki, mimi nilijiuliza kwamba goalkeeper wa kwanza yuko wapi?
Huyu hapa.
Yes, lakini baadaye kitu ambacho nashuhudia namuona Al Salum akiendelea kuaminiwa.
Ndio. Ndio.
Mechi ya pili iliyofuata ameendelea kuaminiwa pia.
Sawa. Sawa.
Ile ya asubuhi, ile siku aliocheza na Turan asubuhi Al Salum alidaka, lakini baadaye tena jioni akadaka. Ikiwa na maana kwamba kama una magolikipa watatu ambao umeenda nao kwenye pre-season na unawatengeneza ili kuja kukupa product, na naamini ya kwamba utakuwa unawatengenezea experience ni kwenye michezo kama hiyo ya kirafiki kuhakikisha kwamba unawapata magolikipa ambao ni wazuri pia zaidi.
Sawa sawa.
Lakini majibu tutakuja kuyapata kutoka kwa msemaji ambaye yeye atakuja front, atazungumza yale yote ambayo yamejiri ndani ya timu, kwamba sasa mipango mikakati ambayo inaendelea ni yapi. Mimi sitakuwa ni mtu wa mwisho kusema kwamba Simba wamekosea, kwa sababu lolote linaweza likatokea, kwamba watu wanacheza mpira, unaweza ukaenda uwanjani leo ukawa mzima ukacheza, lakini mwisho wa siku kesho yake tena unaweza ukaenda ukapata injury.
Sawa.
Yaani ni kitu ambacho kipo. Na adui mkubwa hasa wa wachezaji ama mchawi mkubwa wa wachezaji ni injury, kwamba mchezaji anapopata injury, yes, akishakamatwa basi na maana kwamba anakuwa kwenye hali ambayo ni mbaya hasa kwenye eneo hilo.
Injury. Akishakamatwa tu basi.
Hatuombei wachezaji wapate injury, ila ni changamoto ambayo inawakabili. Kupata kwake injury, labda ni msuli wa paja na vitu vingine kama hivyo. Yani haijawa ni mara ya kwanza. Kuna mchezaji anasajiliwa hata hajaenda pre-season, lakini unashangaa unaambiwa kwamba injury zinamsumbua.
Sawa.
Kama unamkumbuka wakati Simba wanamsajili Lukosa, kipindi kile cha kina Perfect Talenda Chikwende.
Lukosa yule Chikwende.
Yes, Lukosa wakati, yes, wachezaji wengi wamesajiliwa.
Wengi wengi bwana walisajiliwa msimu huo. Alafu wakaondoka pasipo hata siku kujua bwana.
Kuna yes, waliondoka pasipo kuonyesha kile ambacho labda dhamira ya Simba ilifocus na kuona kwamba hao ni moja kati ya wachezaji ambao watakuja kuisaidia klabu kwa namna moja ama nyingine.
Kimya kimya.
Kwa hiyo kwa wachezaji kama hawa ambao wanakuja lakini baadaye hawapati nafasi nzuri ya kuperform, unashangaa mtu unamsajili lakini haujamfanyia research kabla haujamsajili. Ndio utakuja kupata kwamba hawa Simba na maana kwamba waliuziwa mbuzi kwenye gunia.
Ina maana kwamba hawakuweza kufanya tafiti na uchunguzi na kumfuatilia, sio?
Ndio kitu sasa ambacho utakuja kupata majibu kwenye hilo eneo. Kwani wewe picha za goalkeeper wa Simba siku ya kwanza akiwa mazoezini ulishawahi kumuona tena?
Hapana.
Mimi sijaona.
Sikumuona bwana. Zile tu zilipigwa pigwa nyingi.
Zile za kwanza, zile za awali awali zile. Basi naamini kwamba yale mazoezi ya mara ya kwanza, yale mazoezi ndio amemsababishia kuwa na injury. Na yes, na sio kwamba amemsababishia kuwa na injury.
Na zilikuwa nzuri.
Yaani maana kwamba pengine inawezekana kama ni mtu ambaye labda alikuwa anaugulia maumivu. Pengine alikuwa labda ni mtu ambaye ametoka huko alikotoka, injury pia zilikuwa zinamsumbua.
Sawa.
Na ukiangalia pia sehemu ambako ametoka, ametoka kwenye ligi ambazo hazina hadhi kubwa zaidi Brazil, kwa sababu ametoka ligi daraja la 4.
Ligi ya chini, la nne, chini kabisa.
Sasa tukizungumza kwa huku kwetu ligi daraja la 4, tunazungumza mechi za mikoa, tunazungumza mechi za wilaya, na mechi kama hizi tunazungumza. Tuachane kwanza.
Ndiko ametoka.
Yes, tuachane hata kwanza na mechi hizi za Za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi daraja la tatu, yani moja kwa moja tunashuka chini zaidi, kwamba tunaenda kulinganisha kiwango chake na kiwango cha wachezaji wetu ambao wapo kwenye hiyo ligi ambayo tunaizungumza kwa sasa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa vyote vile ina maana kwamba huko ambako alikuwa anacheza labda huko na kwenyewe pia timu ambayo alikuwa anacheza labda swala la mkwanja ulikuwa ni shida, ikafikia wakati sasa wakaona kwamba labda tumuondoe mchezaji tumuuze, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba labda Simba wamemuona akidaka. Yani kitu ambacho yani mimi sitaki kuamini. Lakini mimi naamini ya kwamba ushawishi mkubwa zaidi ambayo imewapa Simba hamasa kubwa zaidi ya kuweza kumsajili goalkeeper huyo ni hasa kuanzia kwenye engo ya rais wa benchi la ufundi ambaye anamzungumza kocha Robertinho Oliveira, kwa sababu naamini ya kwamba yeye amempiki na akaona kwamba ni moja kati ya nyanda ambaye anaweza akaja akawasaidia kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Biashara ambayo Simba wamefanya, nachelea kusema kwamba imekuwa ni hasara, lakini hakuna biashara ambayo haina hasara.
Kwa tusubiri taarifa rasmi.
Hakuna biashara ambayo haina hasara. Kama taarifa hizi hapa ni za kweli, lakini sisi tunazungumza kama tetesi. Lakini kama ikija kuwa ni kweli, na maana kwamba yani hatuwezi tukawacheka Simba, lakini wao wenyewe watakuwa wameingia kosti kubwa, kwa sababu kwanza watamgharamikia, watampeleka akatibiwe mpaka atakapo recover, atakaporudi kwenye engo yake na vitu vingine kama hivyo, na sidhani kama watamuongeza tena goalkeeper mwingine, labda kama wataamua kumuongeza, lakini kwa siku ambazo zimebakia za Aishi Salum Manula kurejea uwanjani ni siku chache, kwa sababu tayari amekwisha anza mazoezi mepesi mepesi na ameshaenda gym, anaendelea na mazoezi, anapasha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo muda wote pengine inawezekana tukaanza kumuona pia kwamba ana train uwanjani na vitu vingine. Kwa hiyo kwa jambo hilo
Au ni ile kuweka attention tu ya watu na mashabiki.
yani ndio maana nikasema ni kama tetesi.
Kwa tusubiri Simba.
Ndio maana nikasema ni kama tetesi. Kama ikija kutimia, yale maana kwamba Simba wameingia hasara kwenye biashara goalkeeper ambao wamefanya.
Hasara. Kwa watakuwa wameuziwa mbuzi kwenye gunia.
Na mtu ambaye tutakuja kumlaumu, tutakuja kumlaumu scout mkuu ambaye yeye alitambulishwa mara ya kwanza ndani ya Simba.
Kocha.
Kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi yake ilikuwa ni moja, kumfuatilia kocha Dani hapa kwamba yukoje.
Mchezaji kabla hajatua Simba.
Yes, yani kwamba mimi ni scout mkuu, si ndio hivyo?
Ndio.
Labda pale kuna mascout labda wanne watano, kwamba tutakupa kazi wewe Dani kocha, tunampa Ima, tutakupa Diouf, tutakwambia bana mfuatilie Ngoma, wewe mfuatilie goalkeeper, wewe mfuatilie mtu fulani. Kwa hiyo maana kwamba ukija kutuletea malalamiko makubwa ama lawama kubwa zaidi ama nyingi zaidi zinaenda kwa scout mkuu wa timu, kwa sababu na maana kwamba bodi ya wakurugenzi pamoja na hao watu ambao wanahusika kwenye eneo la usajili wataanzia kwa upande wa CEO imekwaje? Yala maana kwamba lazima watamuuliza, tumetoa pesa nyingi, tumemsajili mchezaji, lakini mwisho wa siku afu hamna kitu kwenye hilo eneo.
Alafu hamna kitu.
Kwa hiyo hii hapa inakuja kutuonyesha kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo hao maskauti wa Simba ambao wametumika kumsajili goalkeeper huyu hawako smart wapi? Kichwani. Labda ni ile sasa tunasema kwamba maskauti wanakuwa gani after pesa, kwamba nimekuletea mchezaji huyu hapa, akisha saini mkataba, mimi nikimaliza biashara imeisha.
Taka hela.
Chukua fungu lake aondoke.
Yes.
Ibana Dan coach, ikiwa taarifa hizi sasa zikithibitishwa, na taarifa hizi huwa tunazungumza pia katika tetesi, kwa sababu tumekuwa tukizungumza tetesi za wachezaji na hatimaye imekuwa Chifondo Malone, tulikuwa tunazungumza kama tetesi, hali kadhalika wachezaji wa klabu ya Young Africans kama tetesi, lakini pia inakuwa hii sasa ya golikipa wa Simba wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba ambao kwa sasa wako Uturuki, ambapo taarifa za chini chini zile zinasema kwamba golikipa huenda akawekwa pembeni kabisa nje ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Hii unaitazamaje Dan coach kwa uchache?
Hii inanikumbusha wakati ule, hata wakati Deo Kanda anaingia pale Simba, kama unakumbuka mechi yake ya kwanza kabisa aliumia dhidi ya Young African.
Ndio.
Aliumia, alivyoumia hapo, baada ya hapo Deo Kanda ndo akapotea. Kwa hiyo kama kweli golikipa katasajiliwa alikuja na injury yake kutokea huko alikotokea, hapo mimi lazima nitawalaumu scout pamoja na wale ambao walikuwa wanafanya vipimo kwamba kwa nini wameshindwa kujua injury kama hiyo.
Ndio. Aha.
Lakini kama alikuja akiwa mzima, lakini kwa bahati mbaya ndo akaumia wakati aidha kwenye purukushani za mazoezi za hapa na pale, ndo akapata majeraha, hapo naweza kusema ni sawa, kwa sababu mchezaji anaweza akaumia wakati wowote. Kama kuna story moja ishawahi kutokeaga mwaka 2013, 2012, I mean, kama nitakuwa niko sawa sawa, Torres wakati yuko Chelsea alishawahi kuumia wakati anafanya warm up, yani alikuwa anataka kuingia afu akaumia.
Yeah. Nakumbuka.
Kwa hiyo kuumia kwa mchezaji sio tatizo. Tatizo ni kwamba je, alikuja na injury huko alikotoka, ama alikuja akiwa mzima, sema amekuja kuumia kutoka labda na mazoezi haya magumu na nini. Unajua kila taifa lina namna yake na hali ya hewa yake na nini, kuzoea mazingira, ugumu wa mazoezi. Unajua Kutoka kwa kocha Robertinho kwenda kwa kocha mwingine ama kwenda kwa Nabi, mazoezi yake lazima atakuwa yako tofauti, japokuwa atakuwa yapo katika session moja, kwamba kuna mazoezi ambayo mtu kocha anaweza akawa nayo yakawa ni mazito kwa mchezaji mpaka akasababisha mpaka mtu akapata injury. Lakini sasa kama amepata injury akiwa katika klabu ya Simba, hapo ni sawa, Simba wanaruhusiwa tu wafanye tu kadri wawezavyo waweze kurudi uwanjani.
Ndio.
Lakini kama amekuja na injury kutoka Brazil huko alikotoka mpaka hapa, alafu bado akasajiliwa, alafu bado tena akapewa nafasi ya kuanza kufanya mazoezi, alafu akatonesha injury, hapo sasa tutakuwa tunawalaumu ma scout. Mimi naungana na Lazaro kabisa moja kwa moja kwamba yule scout mkuu kwamba kwa nini haukuhakikisha?
Ndio alaumiwe.
Maana wale mascout kama alivyosema, maana scout mkuu yupo, kazi yake kubwa yeye ni kuweza kuletewa.
Kazi yake ni nini?
Akishaletewa ni kwamba anaangalia, akishajiridhisha namuita kocha, bwana kuna wachezaji hawa na hawa. Kocha naye pia akishajiridhisha kwamba sasa mimi namtaka huyu, basi huyo mchezaji analetwa. Akishaletwa lazima afanywe vipimo. Akishafanywa vipimo lazima aangaliwe, je, kama labda ana injury ya muda mrefu ama ana tatizo fulani linamsumbua sumbua mara kwa mara. Kwa hiyo kama hivyo vitu vyote hana, alafu akasajiliwa afu ndo akaumia, hiyo ni sawa.
Ndio.
Kuumia kwa mchezaji sio tatizo, tatizo tu ni
Sawa. Riof, kuna taarifa moja nimeipata na huenda pia ikawa ni official kwamba ni kweli pia kwamba amepata majeraha na pengine huenda asiwepo ndani ya Simba kwa muda mrefu, na pengine naamini ya kwamba labda watafikia makubaliano tu ya kuvunja mkataba, kwa sababu kitu ambacho kina yes
Ndio. Sawa. Sawa. Yes. Ya kuvunja mkataba. Na hapo wamesema kwamba wanasema kwamba vyanzo vimeeleza kuwa Nyanda huyo amepata majeraha na atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, huku Simba ikiripotiwa kupanga kuachana naye kwa kumlipa fidia.
atakuwa nje ya uwanja ya watamlipa, lakini Simba tayari wameshaingia sokoni kumtafuta mbadala wake.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia sasa muda wote anaweza akatangaza.
Kwa hiyo sasa hiyo sasa ni unknown injury, ni kile ile ambayo mtu akiumia hajulikani atapona lini.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Basi ni kubwa sana.
Labda kama Simba wataamua kufungua hospitali ya kuwatibu wachezaji.
Ni kubwa, ni zaidi ya miezi 8.
Ni kubwa sana hiyo.
Kwamba akae pale sasa atibiwe.
Akae pale tu atibiwe fresh maisha yaende.
Nawezekana pia tukapata taarifa ya mchezaji mpya kabla ya Agasti 1, kwani dirisha nadhani linafungwa mwisho wa mwezi huu, kwamba Simba inahitajika afanye kazi kubwa, na kuna mchezaji inatajwa kwamba alikuwa anatoa kwenye moja kati ya club kwenye nchi ya Tanzania, na Simba imefanya kama overtake na imemtumia nauli kuelekea Uturuki. Kwa hiyo kuna uwezekano muda wote taarifa ikatoka rasmi kwamba kuna mchezaji ametambulishwa.
Tukasikia. Sawa.
Imekuwa ni official kwamba ameumia. Tulikuwa tunazungumza kama tetesi, lakini kwenye vyanzo vyangu vya habari masaa matatu yaliyopita yamepostiwa pia kwamba tayari ameshaumia.
Sasa ni official sasa.
Yes, yeah, ameumia akiwa mazoezini, kwa hiyo timu inamsaka mbadala wake kwa sababu ina uhitaji mkubwa zaidi.
Ameumia kweli. Kwani kulikuwa kwa mfano ungempa muda na ungemvumilia kwenye hiyo injury ama ni hasara sasa hiyo?
Yaani ina maana kwamba mpaka imefikia hatua kwamba watamlipa fidia.
Ni kwamba tayari.
Wameshaona mbele kwamba hii hapa tumepata hasara.
Na ukizingatia makipa waliobakia ni wawili.
Wawili tu.
Unajua issue inakuja wapi? Mimi ile mikiki mikiki ya kwanza. Kama mnanikumbuka, mimi hapa hapa niliwauliza nikamwambia, niliwauliza nikamwambia tulikuwepo Diofu Gaba na Inside 10.
Picha nzuri eh?
Nikamwambia jamani, hizi picha sio kwamba goalkeeper kaeka mapozi ni ndio hivi hivi anadaka. Mimi niliwauliza tokea ile siku ya kwanza, siku ya pili mimi sijamuona mazoezini.
Lazaro, utondoke mwanangu.
Kwisha habari. Kwa hiyo inawezekana ile siku ile ile ndo aliumia ile ile siku.
Kuja habari ile siku. Afu mimi kuna video moja niliona kupitia ukurasa wa Simba. Goalkeeper kwa namna tu ambavyo alikuwa ana train kama mzito fulani hivi, lakini hivyo hakuna namna.
Wale wa Brazil bwana, wale ni maball dancer.
Labda alikuja kufanya utalii fresh maisha, tiketi ya kumpeleka mpaka Uturuki ya kumrudisha kwao.